Welcome to Vision Africa TV, where faith, truth, and African stories come alive.
Mwanga wa ndoto zetu.
Subscribe and be part of the vision. The vision.
Nilipopata hii mimba, tarehe ya matazamio aliniambia tarehe 29 mwezi wa 11 ndo nitajifungua. Cha ajabu nilivyoenda hospitali wakaniambia mimba bado ni changa. Kwa kujifungua hadi tarehe 8 mwezi wa kwanza.
Kwa hiyo ikifikaga wanasema mtoto bado mchanga.
Ndiyo.
Tarehe waliokuandikia wanafuta wao.
Ndiyo.
Kwa maana wanamchukua mtoto wanaondoka naye. Sio wakati mwingine unaonaga kabisa mimba haipo.
Ndiyo.
Haya, wanaondoka naye. Umeona eh? Wanabeba wanaondoka naye. Wakati mwingine anaona mimba haipo, hata mtoto acheze. Kwenda hospitalini wanasema mimba yako bado mtoto mchanga. Jamani, mbona mliandika wenyewe? Wanasema bado. Ikifika tarehe tena wanasema bado. Sasa sikiliza, kama hujaokoka lazima ufanye hivi. Lakini nyie mkitaka leo ajifungue huyu, wala nataka kujifungue leo.
Ndiyo.
Jamaa, mnataka jifungue? Haleluya! Tunataka aende nyumbani na mtoto
Amina.
kabisa, anaenda na mtoto.
Amina.
Haleluya! Pigia Yesu makofi na vigelegele. Kwa kama huna roho Mungu ndio yanatokea kama haya sasa. Anachoangalia, je, huyu mtu yuko na Mungu? Iko nuru ndani yake? Yuko Roho Mtakatifu ndani yake? Roho Mtakatifu hapinduliwi na jini na pepo na wachawi na walaguzi na waganga, hapinduliwi. Lakini dawa inapinduliwa, msukule unapinduliwa, kila kitu kinapinduliwa, lakini sio Roho Mtakatifu. Haleluya! Na Mungu leo atakuhudumia, utakuwa salama. Asante, Mungu akubariki sana. Haleluya! Unanisikia? Unaweza kupunga mkono wako namna hii. Sema, Roho Mtakatifu, niko tayari leo kupokea nguvu zako kwa jina la Yesu. Amen. Una sandala hii. Huyo huyo moto. Piga kelele. Toka nenda. Funga milango. Out. Unashikilia tumbo lake. Unashikilia tumbo lake. Unashikilia tumbo lake. Haya, piga kelele.
Mwanga wa ndoto zetu,